Polisi mkoani Mwanza inamshikilia Bundala Rajabu, mkazi wa kijiji cha Ndamhi kilichopo kata ya Fukalo, tarafa ya Mwandamshimba, wilayani Kwimba mkoani Mwanza kwa tuhuma za mauaji ya mzee wa miaka 87 Mariam Nyanda, mkazi wa kijiji hicho ambacho chanzo kinatajwa kuwa ni imani za kishirikina. Kwa taarifa zaidi tunaungana na polisi mkoani Mwanza.
Jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye anaitwa Bundala Rajabu. Huyu ana miaka 32 na mkazi wa kijiji cha Ndami, ambaye alijihusisha na tukio la kumkaba kooni na puani, mziba binadamu mwenzake pua na kwa kumkaba kooni mwanamke ambaye anaitwa Nyanda, Mariam Nyanda. Huyu Mariam Nyanda ni mama mwenye umri wa miaka 87, mkazi wa kijiji cha Ndami. Chanzo cha tukio hilo ikiwa ni imani potofu za kishirikina.
Ndani ya tukio hilo, Kamanda Mtafungwa ameyataja matukio mengine kuwa ni pamoja na polisi kuwashikilia watuhumiwa 124 wanaojihusisha na uhalifu wa makosa mbalimbali yakiwemo ya kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi, pombe aina ya moshi maarufu gongo na mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali.
Askari polisi pia walikuwa doria, walimkamata mtu ambaye anaitwa Masanja Masanja, ana miaka 34, huyu mkazi wa Shibula, alikuwa na wenzake 27. Hao walikutwa na lita za gongo kiasi cha lita 61 na vichupa vingine vidogo vidogo vitano.
Aidha, Kamanda Mtafungwa amezungumzia kuhusu tukio la kujiteka ambalo limetokea kwa mwanafunzi wa chuo cha Katoliki cha Tiba na Sayansi Shirikishi KUHAS ambaye alipiga simu kwa wazazi wake na kuwadanganya kuwa ametekwa ili kujitafutia fedha taslimu shilingi milioni 3,500,000.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa kozi ya famasia aitwaye Kennedy Nyangige ambaye umri wake ni miaka 20 na Mkristo, mwanachuo wa chuo hicho, kwamba ametekwa na watu wasiofahamika, na kisha watu hao kupitia simu ya mtekwaji, yani ya huyo kijana, walidai watumiwe pesa ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 3,500,000 ili waweze kumwachia, kwamba isipotolewa hicho kiasi cha fedha basi wangeweza kumuua.
Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.